Mzee, tuliona ni siku ngapi?
Siku tatu.
Leo ni siku ya ngapi?
Ya nne.
Sasa mzee, ni kazi gani sasa uloifanya? Eh? Acha habari za kipumbavu. Unadhani hela mzee wangu tunaokota? Acha upumbavu nikupe hela yako. Mpaka leo sasa siku ya nne na kipindi tunachoelekea kiapo cha mvua mzee wangu. Tutafanyaje sasa kazi hivi? Maliza kazi nikuletee hela yako mzee wangu.
Yaani wewe acha tu, mimi nimejikuta tu kuingia kwenye ndoa ambayo sielewi. Ujue sipendi mpenzi wangu, ujue tu wewe.
Yaani mimi anizidi lolote, ana pesa, makuku, eh?
Wewe acha tu. Mtu wenyewe ndio huyo anakuja.
Hapo.
Kwa hiyo poa.
Ah, baadaye.
Yule ni nani wako?
Kwani wewe umemwona nani?
Hivi wewe unafikia kuleta wanaume hapa nyumbani? Kweli? Unafahamu lakini kama wewe ni mke wa mtu?
Mke wa mtu? Mke wa mtu kwa ndoa gani? Hiyo ndoa ya mchongo sieleweka ndoa gani? Kwa kipi hasa mpaka nijiite mke wa mtu? Kwa kipi ninachoridhika haswa? Eti mke wa mtu.
Ah, nipo karibu.
Asante.
Karibu.
Ah, asante. Vipi kaka?
Sawa, kwema.
Safi kwema.
Kwema kutoka hapa.
Ah, mimi nimefuata ule mzigo.
Mzigo gani tena?
Hujui au? Unashangaa nini sasa?
Mimi bwana, mimi pesa bwana mimi sina.
Sasa wewe unasema kaka, kwa swala la hela wewe huna. Tukuelewe vipi sasa? Kwa hiyo unataka kuniambia kwa wewe hujui kama tuna shughuli kule nyumbani?
Hapa nilipo mimi nina majanga kibao hapa nilipo.
Hayo majanga gani uliokuwa nayo wewe ndugu yangu ushinde kuwajibika katika swala zima la michango, na wewe unalijua hilo.
Shemeji yako humu kanikimbia. Kaniacha. Kaondoka na vitu vyote humu ndani.
Wewe kaka usiseme eti kaondoka na vitu vyote. Wewe sema kaondoka na nguo zake zote. Vitu vyote humu ndani una vitu gani? Unazungumza swala eti kabeba vitu vyote, unakuuza kitu je? Unajua kakaangu, labda nikwambie kitu kimoja wewe ukijui. Sawa? Mwanamke anakaa kwa mambo hayo matatu. Sawa? Kitu cha kwanza, mwanamke anahitaji mapenzi sana. Sawa? Kitu cha pili, mwanamke anahitaji mwanaume mwenye pesa. Sawa? Akitaka chochote kile basi anakipata kwa wakati. Na jambo la tatu, mwanamke anahitaji ma handsome, eh? Mwanaume handsome boy. Sasa wewe kakaangu, hujulikani mbele, hujulikani nyuma, jembe jembe na wewe, usiku, asubuhi, mchana, jembe na wewe. Wewe mwanamke anaweza kukaa? Alafu unazungumza kabisa nimeachwa, kaondoka. Unajua yaani wewe kakaangu unachekesha sana. Sawa? Yaani wewe unachekesha. Unajua sikutegemea kama nitacheka. Una kakangu. Eh? Kwa ukae hapo kwa huzuni eti nimeachwa. Nimefanyaje? Utaachwa sana bado. We mtoto kama ule pale uje uchukue wewe umiliki, lazima kukimbie tu. Eh? Umekaa hapo mtu mzima umejiachia kabisa.
Kazi yenyewe vilimo. Mtoto mzuri kama una vilimo wapi na wapi? Acha mambo yako wewe bwana, na ujinga ujinga wako. Umekaa tu henye henye bwana. Utaachwa sana.
Huwezi kuwafikiria binadamu kwa kukusema na kukudharau na kuwazia, si njia ya kuwabadilisha tabia zao.
Mimi sifikiri hayo. Nina mambo mengi sana mimi ya kufikiri.
Yepi ya kukimbiwa na mke?
Wewe umeyajuaje?
Mimi najua mengi sana kutoka kwako.
Wewe ni nani?
Si muda huu wa kunijua, ila utanijua baada.
Hebu niambie na mimi tucheke wote. Sasa unacheka peke yako vipi?
Niache nimalize kucheka kwanza. Usinikate moto. Usinikate. Usinikate moto.
Kuna nini?
Lile zuzu lako lile alijielewi. Alijielewi kabisa, alijielewi.
Bwege langu gani?
Silo dogo lako. Hilo dogo lako alijielewi, nimelikuta nakwambia limekaa kiwambazani linalia kama toto dogo rafiki yangu. Kakimbiwa. Kakimbiwa analia. Eh? Yaani analia mtu mzima. Mimi mwenyewe kwa nilishangaa.
Jamani, jamani.
Tena nilishangaa kabisa jamani.
Ah! Kamkimbia yule mwanamke.
Kakimbiwa.
Ay, ay, ay. Ah! Ah! Haki yao. Jamani yule bwege kweli. Ah, hata hivyo kajitahidi. Kama mimi siwezi kuishi naye siku zote zile. Kajitahidi yule msichana jamani, kajitahidi.
Hivi dada yangu, mtoto mzuri kama yule, mtoto nyepe nyepe, yeye lile zezima anaenda kumchukua mvi mpaka kwenye ndevu, anaenda kukichukua kile yule saizi yetu sisi hapa wa kunengeneka nengeneka naye anamchukua yeye wapi na wapi?
Mimi nashangaa.
Kuna bahati.
Bahati ya nini?
Pete, si pete hiyo?
Hii ni pete hii. Lakini si ya kwangu.
Kwani hilo shati ni mali ya nani?
Ile shati la kwangu.
Basi na hiyo pete ni mali yako.
Ah. Haya. Alhamdulillah. Lakini wewe mwenzangu, lakini wewe nani? Mbona sikujui yetu?
Ni rafiki yako.
Rafiki yangu mimi? Lakini sawa, binadamu sisi marafiki. Binadamu sisi marafiki.
Ni sawa, ila mimi si mwanadamu.
Sasa kama si binadamu wewe nani sasa?
Kwani Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingapi hapa duniani?
Nadhani Mungu kaumba viumbe hivyo vitatu. Ndiyo, vitatu. Kaumba kwa nuru ambao ni malaika.
Akaumba kwa udongo ambao ndio sisi binadamu, na pia akaumba kwa moto. Au sasa au ni maji, au sasa ni majini sasa.
Ila mimi sikuumbwa kwa nuru wala kwa udongo.
Ina maana wewe umeumbwa kwa moto? Kumbe wewe ni Mungu wangu, kumbe
Hivi unadhani unaweza kunikimbia mimi?
Ila nyinyi bwana hamna urafiki. Mnafikia hata kudhuru wakati mwingine.
Ni kweli, ila sio wote. Sisi tupo kama nyie binadamu. Tupo wapole na wakorofi.
Sasa katika makundi hayo mawili wewe upo wapi?
Mimi si mpole wala si mkorofi. Nipo kama wewe. Tuache hayo. Niambie, nikupatie nini?
Mimi nikipata amani ya moyo.
Amani ya moyo mimi siwezi kukupa. Ila utajiri naweza kukupa.
Utajiri mimi siutaki. Utajiri mkubwa siwezi. Kwa sababu utajiri mkubwa utakuja kunifanya mimi nile na kusaza. Msahau hata Mwenyezi Mungu wangu. Na hata umaskini huu nilokuwa nao, dharau, kejeli ninazopewa mpaka kuku vile vile nimeona chungu wake. Ila nikipata maisha ya kati na kati tafurahi zaidi.
Nimekuelewa. Una akili sana.
Asante.
Vaa pete.
Nashukuru. Nai? Nzuri. Rafiki yangu, kwanza nashukuru kwa hatua ulionifikisha. Sikutegemea katika maisha yangu kwamba leo hii nitakuwa katika hali kama hii, na wala sikuwa na ndoto, lakini wewe umenifikisha hatua hii. Nakushukuru sana.
Usijali kwa hilo. Sisi tupo kwa ajili yenu, ila si wote, inategemea.
Ila jingine, sina cha kukuita. Kama sisi wanadamu tuna majina yetu, kama mimi Bosi Baba, mimi Muhammad, Hamisi na kadhalika na kadhalika. Tunajua tunapotokea wapi, tuna vijiji vyetu na miji yetu. Lakini wewe rafiki yangu, sina jina jingine la kukuita zaidi ya rafiki, rafiki. Kwa hiyo leo naomba nijue mwenzangu nani na unatokea wapi, ili nikikaa najua kwamba mwenzangu ni kadha kadha kadha. Ndio hilo tu.
Unataka kufahamu jina langu na heshima yangu, si ndio?
Mimi Maimuna wa Makata Makatani wa 770 natokea baharini Chide. Umenifahamu? Ushanifahamu? Ushanijua eh?
Rudi basi kama vile mwanzo.
Sio kunijua. Mimi nipo kwa ajili yako.
Kigumu kifungo.
Vipi, uko poa?
Niko poa.
Mimi nipo kwa ajili yako. Una shida gani?
Hamna. Kumbe Maimuna.
Shogangu ya mtaani unayo?
Hata sina dada.
Umekalia nini? Maana umbea suna. Nikisutu haina shida. Kaka yako shogangu ana mihela kibao. Ana magari, ana majumba ya kumwaga, unaambiwa ana hela kama kazi. Habari ndio hiyo shogangu, kama ulikuwa hujui ndio nakuelewesha.
Isiwe hizo pesa ndo za uchawi.
Najua.
Manake bwana yule hana biashara nzuri, wala biashara mbaya, hana kazi serikalini, wala kwa mtu binafsi, Jembe na yeye, yeye na jembe, ananuka ndago Hizo pesa kazipata wapi za kununulia magari na majumba?
hana hana, hana, hana. Sawa, kweli. Na mimi nashangaa.
Atatumaliza.
Kama kumaliza atamwanza yule kisebengo wake aliojiinua pale, akajiona kama kapata, kumbe kapatikana. Umenielewa? Yule ndio wa kwanza kumalizika rafiki yangu, lakini kwa mimi haniwezi. Kwanza naenda Simbawanga kujiganga shoga yangu, nikae hapa we naanzaje?
Ndugu yangu tunaondoka wote Tunaachana njia panda.
eh?
Mimi naenda Tanga.
Eh?
Tanga naenda kujiganga.
Habari ndio hiyo. Mbona takoma? Nani?